Tunachokizungumzia hapa leo ni ukiukwaji mkubwa wa taratibu za uchaguzi. Kama inavyofahamika kwamba kila jambo katika shughuli hizi za kisiasa linawekewa taratibu zake. Sasa mwenyekiti wa taifa wa chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ameamua kuipindisha katiba kwa matakwa yake na wale wanaounga mkono. Kwa mujibu wa kifungu nambari 42 kurasa wa 114 wa kanuni za uchaguzi ndani ya chama, chini ya ibara ya 114(2) ya katiba ya chama ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2019, kinachosema kwamba mwanachama anayetaka kugombea nafasi ya uwenyekiti wa taifa atachukua fomu yake ya maombi, yani UNC 1 toka kwa katibu wa tawi lake, na kwamba imethibitikwa kwamba Profesa Lipumba hakuchukua fomu kutoka kwa katibu wa tawi mbele ya mkutano mkuu. Kanuni ya uchaguzi inaeleza pale mgombea anapotaka kuchukua fomu, kifungu cha 7(1) katika ukurasa wa 22 kwamba kifungu cha 6(2) ukurasa wa 21 fomu yake haikupitishwa wala kupatiwa mapendekezo ya kamati ya utendaji ya wilaya, kwamba msimamizi wa uchaguzi alikiuka utaratibu wa kutangaza matokeo kwa mujibu wa katiba ya CUF kifungu nambari 118(1) kinaeleza kwamba uhalali wa maamuzi, uamuzi wowote ule utafikiwa kwa kura na kwa kura za wajumbe ambazo zitapita nusu ya wajumbe waliohudhuria katika kikao kinachohusika. Kifungu cha 7(1)(4) ukurasa wa 23 kinasema mgombea atahesabiwa ameshinda ikiwa atapata zaidi ya nusu ya kura zote zilizopigwa, na itakavyokuwa vinginevyo, washindi wawili wa mwanzo watapigiwa kura za marudio ili apatikane mshindi halali kwa zaidi ya nusu ya kura. Msimamizi wa uchaguzi Mashaka Ngole na kamati yake ya uchaguzi walikosea kisheria kutangaza au kumtangaza profesa kuwa mshindi kwa kura 216, ni sawa na asilimia 36 tu ya kura zote. Wagombea waliochukua fomu walikuwa ni kama wafuatao: Profesa Ibrahim Lipumba ambaye alipata kura 216, Mheshimiwa Hamad Masudi Hamadi ambaye alipata kura 181, Mheshimiwa Maftaha Nachuma alipata kura 103, Wilfred Lwakatare kura 79, Juma Mkumbi kura 3, Chifu Wemba kura 3, Mzee Msolwa kura 2 na Mzee Kanari kura 3. Sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa, wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, viongozi wa chama pamoja na wanachama wetu katika kanda hii ya Zanzibar, kisiwa cha Pemba, tunapinga uteuzi katika mkutano mkuu uliofanywa. Zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa walisusia uteuzi wa katibu mkuu na hatimaye wakatoka nje ya kikao. Wajumbe wengine watano walipiga kura za hapana. Wajumbe 11 walimchagua Abarani na hivyo anaitwa katibu mkuu, akapata kura 19 kati ya kura 48, ambapo ni sawa na asilimia 39.5 ya kura zote, na kukosa uhalali wa uteuzi wake kwa mujibu